Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam, ndugu wadhamini wa mashindano haya ya kampuni ya mabati ya Alaf, ndugu washiriki wa mashindano haya, ndugu zangu waandishi wa habari, habari za mchana, assalamu alaikum. Kwanza kabisa napenda kutumia fursa hii kumpongeza mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam kwa kuandaa mashindano haya ya mashairi yanayolenga kukuza lugha yetu adhimu ya Kiswahili hapa nchini petu na duniani kwa jumla. Isitoshe, nina wajibu kuwapongeza pia washiriki wote waliojitokeza kushiriki kwenye mashindano haya, kwani hapana shaka wameonyesha nia yao ya kutangaza lugha hii kupitia mashairi. Mashairi ni kiungo muhimu sana katika ukuaji wa lugha ya Kiswahili, kwani hata baba wa taifa hayati Mwalimu Nyerere alikuwa akiitumia lugha hii na akaitumia mashairi baadhi ya wakati kwa watendaji wake katika kuelekeza au kukosoa na hata kupongeza. Mfano, mwaka 1964 aliandika barua ya kiserikali kwa mtindo wa ushairi na akajibiwa na huyo aliyemwandikia pia kwa mtindo wa kishairi. Aliyemwandikia ni mkuu wa wilaya ya Bagamoyo marehemu Abdul Kandoro, na marehemu mzee Abdul Kandoro akaijibu barua hiyo kwa mkuu wake pia kwa njia hiyo hiyo ya kishairi. Barua ilikuwa nzuri, iliyoeleweka na jawabu ilipendeza. Katika ubeti wa tatu wa baba wa taifa alimwambia Sheikh Kandoro, kutoheshimu sheria huleta wingi udhia, amani ikipotea nchi itaangamia. Haya maneno ya marehemu Mwalimu katika barua yake. Naye Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo katika jawabu yake katika ubeti wa tano alisema, la mgambo likilia watu wote huhudhuria. Kisima kujichimbia, hilo lataka sharia. Haya ndio majibu ya hadithi. Kwa hivyo utaona namna gani mashairi yamekuwa na mchango mkubwa sana katika kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili ndani na nje ya Tanzania. Kwa ufupi, tunaweza kusema Kiswahili ni chetu na mashairi pia ni yetu. Na wahenga wanasema titi la mama ni tamu, lingine halishi hamu. Watanzania kwa ujumla wetu tunapaswa kukipenda sana Kiswahili, maana ndio chetu. Lugha ya Kiswahili ndiyo utambulisho pekee katika nchi yetu. Wapo baadhi ya watu wanapokuwa sehemu mbalimbali au kwenye mikusanyiko ya watu, eti huona haya kuzungumza Kiswahili kwa madai kwamba wataonekana si wasomi. Dhana hii ni potofu, inapaswa kupingwa na kila mmoja wetu kuanzia hapa tulipo na saa hii ya leo. Ndugu waandishi wa habari, ifahamike kuwa kwa kutumia lugha ya Kiswahili kwenye shughuli mbalimbali, hasa kwa viongozi wa serikali, wananchi watajiona ni wamoja zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali. Aidha, hali hii ya maelewano itasaidia kupunguza migogoro baina ya makabila mbalimbali, hasa wale wanaoishi katika mipaka mbalimbali, kwa kuwa watakuwa na lugha moja, na kwa hivyo mazungumzo yao ya nasaha itakuwa ni maneno yanayofanana, yanayofahamika pande zote mbili. Rai yangu hata hivyo kwa waandishi wa habari kuhusu matumizi fasaha na sanifu ya lugha ya Kiswahili katika lugha zenu za kila siku, tafadhalini mjihadhari sana na uteuzi wa maneno, matamshi na muktadha wenyewe. Aidha, ni muhimu kuzingatia stara ya lugha ili kulinda mila na desturi zetu. Natumia nafasi hii pia kumpongeza Rais Dr. John Magufuli kwa ni kiongozi wa mfano na shughuli zake, tabia yake, mazungumzo yake yafaa kuigwa. Kuigwa kutokana na msimamo wake wa kutetea lugha ya Kiswahili kama hivyo afanyavyo kila siku. Wote ni mashahidi, kwani amekuwa akizungumza Kiswahili bila aibu hata pale anapohutubia hadhara ya watu wa mataifa ya kigeni. Vile vile anatumia lugha yake, watu wote wajua kwamba naye ana lugha yake. Ndugu wenzangu, Vile vile nampongeza kwa mara nyingi Mstahiki Meya wa jiji la Dar es Salaam, nampongeza kwa mara nyingine kwa kuandaa mashindano haya. Viongozi mliopo wenye nafasi kama hizi, nanyi mnapaswa kutumia fursa hizi ili kuonyesha kwamba na sisi tuna lugha yetu, na lugha nzuri na inaeleweka, na ni lugha ambayo kama wanavyozungumza sasa kwamba iwe ni lugha si ya mazungumzo ya katika hadhara hizi tu, lakini hata itumike kwa kusomeshea watoto wetu katika maskuli yao. Kwenye kikao hiki tuna mwanachuoni mkubwa hapa, Profesa. Profesa huyu ni alama ya wanachuoni, ni jina la wanachuoni lilokubalika. Mwenzetu mwanachuoni kasoma chuo cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, kaendelea kwa Kiswahili. Na sasa kwa utaratibu tuliotunga wenyewe hapa kwamba vyuo vikuu visomeshwe kwa Kiingereza, anasomesha kwa Kiingereza, hakupungukiwa na kitu. Inawezekana, ndio maana yake, inawezekana. Profesa kasoma, kasomeshwa kwa lugha ya Kiswahili, nyumbani inatumika lugha ya Kiswahili, wenziwe anazungumza nao Kiswahili. Pale ambapo panalazimika kusemwa lugha ya kigeni, ikiwa kama kwa masikilizano yetu au kwa ulazima ugeni, yeye anasomesha Kiingereza kwa ufasaha vizuri, vijana wanafahamu, wanajua Kiingereza vile vile. Kwa hivyo ndugu zangu, tusiogope, tusiogope kwamba tukisomesha watoto wetu kwa Kiswahili itakuwa tabu ikifika huko nje huko kuchangia mikutano. Inawezekana na tunatenda tayari. Profesa, wewe na wenzako tunakupongezeni kwa mfano wenu, mmetutoa wale miongoni mwetu wenye oga. Inawezekana. Mheshimiwa Mstahiki Meya, nikisema hayo nadhani inatosha. Baada ya kusema haya, narudia kushukuruni na pana shaka kuishukuru nahitaji mama kampuni ya mabati ya Alaf kwa ukarimu wao kutoa sikuwa nacho. Jambo kubwa ni dhamiri, japokuwa hicho hicho toa umeze shubiri. Tunakushukuru mama, asanteni sana ndugu zangu.
Rasmi Dr. Alhaji Ali Hassan Mwinyi.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi,
Wa Karimjee uliopo hapa jijini Dar es Salaam
tunakushukuru kwa maneno mazuri kwa mchana huu.
au mashindano
Hata kama tulikuwa tunasikia njaa, lakini njaa imekwisha kwa maneno yako.
kauli mbiu ya lugha yetu fahari Tanzania,
Sasa tunakwenda ukingoni mwa shughuli yetu.
anakwenda kwa ajili jijini Dar es Salaam.
Hivi sasa wanataka wakukabidhi zawadi ndogo tu ambayo wameiandaa kwa ajili yako.
Hivyo basi kuweza kujua kila
Majaji, zawadi mlioandalia mheshimiwa, kwa niaba yenu mmoja anaweza akamwasilishia. Pita hapa.
Hii ni kitabu cha Ngonjera. Ni baadhi ya vijana wetu ambao wakati wa Mzee Mnyampala Ukuta alianzisha ngonjera. Ngonjera kwanza zilikuwa naita ngonjera za Ukuta, alafu baadaye tukazieneza nchi nzima kwa ajili ya chekechea. Sasa vijana wetu wameanza kuandika ngonjera kwa ajili ya watoto wetu. Sasa hii ni kazi nzuri, tunaona tukukabidhi, ni ile juhudi yako uliyoifanya. Asante sana.
Anakuja. Jaji wetu mkuu anamkabidhi Mheshimiwa Rais mstaafu kitabu cha Ngonjera. Asante. Nikiona hicho kitaanza kufundishwa chekechea, kuanzia ngazi ya chekechea. Mheshimiwa, baada ya hapo kuna picha ya pamoja majaji pamoja na viongozi wa meza kuu mje kupiga picha pamoja hapa. Mstahiki, halafu picha pamoja. Washiriki 10 wale mjiandae kupiga picha pamoja. Wale washiriki 10 msogee karibu. Asante. Haya, sasa mheshimiwa pamoja na mstahiki, kuna picha pamoja washiriki wetu 10. Washiriki 10. Viti. Ehe. Hapa natosha.
Yes, mtazamaji wa Global TV, ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa jijini Dar es Salaam, ambapo kulikuwepo kuna mashindano ya mashairi ambayo ya mstahiki meya wa jiji letu hili la Dar es Salaam, na mashindano haya yameweza kufanyika hapa na mgeni rasmi alikuwa ni rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi ambaye ameweza kuhudhuria na nikushukuru tu, asante sana kwa kuichagua Global TV. Endelea kukaa karibu na chaneli yako.